Guys, hebu sema teren teren. Yo, hebu let me show you something. Mmeona hii kweli?
Yesterday, Oscar Sudi in an event said that wamejipanga, they cannot afford losing the 2027 election. Reasons? Kwanza alisema wameweka nini area zao juu na ukarabati yote wakapeleka chini, na akasema if they lose in 2027, hawa majamaa kwanza alisema wale majamaa wakichukua 2027, mimi na huyu Ng'eno tutafungwa permanently. You can see the reason as to why they want power. They want power to protect their evil doings. They know they have looted, they have destroyed this country, so they cannot afford losing. Eh? Munaona, lakini Wakenya ni kina nani? Wakenya ni kina nani? Sisi tunataka tuone hiyo kujipanga yenye wamejipanga. 2027 Wakenya wanasema ni one term. Ati nini? Turudie tena, one term.
My people, mumesikia venye Oscar Sudi anasema. Oscar Sudi anasema yani 2027 elections hakuna venye watashindwa. Juu anaona wakishindwa, yani yeye na Ng'eno ni kama wataishi Kamiti. Yani watafungwa milele. Wameweka area juu zimesimamishwa vizuri na ukarabati yenye iko chini iko very well. Na mi nauliza tu, hii ni area gani zimesimamishwa na ni ukarabati gani iko chini? Kumbe these people really understand what they've done. And let me tell you, well, let's just wait for the 2027 elections because ni kama wameprepare. Ni kama wanaona opposition yenye itakuwa hapa katikati ni bulanda. So my people, stay tuned. Let's wait for the 2027 election and see kama kutadhoka venye wataenda Kamiti, kama hakutadhoka venye watabaki na mamlaka. Lakini Kenya, we need a revolution to this point because to place Kenya inaelekea, and when you hear these leaders talking like this, yani watu wanaongea ni kama Kenya ni yao. Anywho, mi sina ubaya, sina ubaya. Aluta.
I told you that this government is scared of Fred Matiang'i, is threatened of Matiang'i. Mkafikiria ni mchezo. Sasa angalia, mumesikia venye Oscar Sudi ameongea eti wasipokuwa very very careful, wasipofanya ukarabati, wasipojipanga vizuri, hawa watu wakichukua kiti ya urais, wakachukua hiyo kiti ya urais, wakiichukua, in fact they will rot in jail. You heard him say. Nimeattach, unamesoma hiyo maandishi nimeweka hapo chini. Hiyo ni quote ya Oscar Sudi, was quoted akiongea hiyo, akiaddress the crowd. They have to work very hard to ensure that they win this election. I told you these guys are not sleeping. Mkafikiria ni mchezo. I told you that these guys are struggling, are threatened of Gachagua and Matiang'i. Nikakwambia kuwa washajua Matiang'i ndiye analetwa. Gachagua, Uhuru Kenyatta, bado hata Raila Odinga. Hapo ndio wataleta Fred Matiang'i. They are threatened. That's why I regard, okay. Unamwona huyu ni Sudi anaongea. Sudi ni nani? Hiyo ni lugha ya Ruto. Hivyo ndio Ruto anawaambia msipochunga hii tutakaangwa. Msipochunga tutaenda nyumbani. Na unajua tukienda nyumbani, hii serikali inakuja ya Matiang'i na hii timu yake ya kina Gachagua, hii timu inaweza tufunga kwa jela. So you guys, you have to work very very hard. Hivyo ndio Ruto anapanganga, hivyo ndio Ruto anaongeanga. Na hivyo ndio huyu mtu wake, mnaona huyu kijana yake ya mkono huyu Sudi. Hivyo ndio amekuja kuzungumza hapa. So work very hard, msilale to ensure kuwa we get re-elected. Alafu watu wanajifanya hapa eti nitashinda asubuhi. Unashinda asubuhi ya nani? Wakati Sudi anaongea hii lugha anazungumza hapa. Ruto is scared. Ruto ni mwoga, ameogopa 2027 hii kiti inaenda. Inaenda kabisa, inaenda. Na nikiwaambia hapo mnafikirianga ni mchezo, nasemanga kama Indruche. Na waelezea iko hivi, iko hivi. Sasa soma haya maandishi yako hapa chini. Na kama wewe you are not my follower, you are going to miss so many, so many, so many information, so a lot of information. A lot of information, so many things zitakuruka.
Just give it a follow pap, usubiri, sababu hii ukichelewa mimi sitakuja tena kuirevise. So tusonge mbele.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais? Kwa sababu anatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu waongeze rais apite. Kwani wewe kama Mkenya who are going through a very difficult times as we speak now, are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate aingie kama rais? Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
Nimeona wale watu ambao wao na shule ni hawaelewani. Mmoja anaitwa Oscar Sudi. Ati amekasirika sana kwa sababu ulitaja maneno ya 207. Ile kitu tunataka tuwakumbushe. Mambo ya 207 ni sawa sawa. Wakati Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walishikana, walituambia tuwasamehee, na ni sawa, tuliwasamehea. Kitu hatuwezi fanya ni kusahau, kwa sababu hapo ndani hatuwezi sahau. Hapo ndani ya kanisa hapana miti, hapana makaa, hapana kitu kingine ilichomwa, ni watoto wetu ambao walichomwa hapo ndani. Na